Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wasallallahu wasallama ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tunaendelea na darsa yetu hii ya Riyadhu Salihin, ikiwa tuko katika ukurasa wa 58, bado ni babu fil mubadara. Tunasoma katika mubadara ila alkhairat, kuziharakia kheri. Hapa leo tuko katika hadithi ya 8 ambayo tunasema athaminu anhu, na hadithi iliyopita ilikuwa ni hadithi iliyopokewa kutoka kwa Abu Huraira, aliyoipokea Abu Huraira. Basi hii hadithi ya 8 pia bado ni hadithi ya Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amuie radhi, kwamba Mtume sallam qala yauma Khaibara, alisema siku ya Khaibara, la utiyanna hadhihi raya rajula, nitampa bendera hii rajulan, la utiyanna hadhihi rayata, nitampa bendera hii rajulan, mtu ambaye yuhibbu Allaha wa rasulahu, anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Yaftahu Allahu ala yadayhi, ataleta ushindi Mwenyezi Mungu juu ya mikono yake. Qala Umar, Sayyidina Umar asema, ma ahbabtu al-amarata illa yawmaidhin, sikupenda uongozi ila siku hiyo. Kuna ile hali ya kupenda kitu kikitamani tamani kukitakataka, sikuwa mimi naupenda na nautaka uongozi ila siku hiyo. Fatasawartu laha, nikajitokeza tokeza kwa ajili yake, rajaan an udaa laha, kwa kutaraji labda nitaitwa niambiwe, hey, chukua wewe bendera. Fadaa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib, akamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam Ali mtoto wa Abi Talib radhiyallahu anhu, faatahu iyaha, akampa bendera. Waqal, na akamwambia imshi wala taltafit hatta yaftaha Allahu alayk, nenda wala usigeuke mpaka alete ushindi Mwenyezi Mungu juu yako. Fasara Aliyu shay'an thumma waqafa, akenda Ali kidogo kisha akasimama, walam yaltafit, na hakugeuka nyuma. Fasaraha, akanyanyua sauti yake, ya Rasulallah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ala madha uqatilu nnasa, juu ya jambo gani nipigane na watu hawa? Tunakwenda kupigana nao, wanapigana nao kwa jambo gani? Qal, akasema Mtume, qatiluhum hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, pigana nao mpaka washuhudie kwamba hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu na kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Fa idha faalu dhalika, wakilifanya hilo, fakad manau minka dimaahum, hakika wamezizuia nawe damu zao, wa amwalahum, na mali zao, illa bihaqiha, isipokuwa kwa haki yake. Wa hisabuhum ala Allah, na hisabu yao iko juu ya Mwenyezi Mungu. Rawahu Muslim. Qauluhu fatasawatu huwa bisini almuhmala ay wathabtu mutatallian, niliruka ili kujitokeza tokeza, manake kawa narukaruka ili angalau nionekane na mimi nafaa, au yeye kama alikuwa nimepita mbali kwenye mawazo yake, ala, kumbe Omari yupo hapa, we njoo wewe, lakini haikutokea hivyo. Kwa hiyo yote hii ni katika mlango wa mubadara, kwamba maadamu kilichotajwa ni kheri, basi hakuna kurudi nyuma, ni kukiendea tu. Na inshallah Mwenyezi Mungu atupe mioyo hiyo, kila tunaposikia au kuiona kheri tuwe na pupa ya kuiwanizia kheri hiyo. Na hapo takuwa ndo mwisho wa mlango wetu huu, tuishie hapa. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.